Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mimi nitatokaje mwenzenu, nitatokaje? Nitatokaje? I wish nitatokaje?
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MTV? Langu jina niite Sadiki Isa. Safi, hapa ni Mapya Uvira moja kwa moja kutokea Uvira DRC Congo. Mambo yanasemaje hapo Tanzania? Yes, hello.
Halo.
Natumaini kwamba tunaongea na manaja wa Founder TZ.
Ya, sasa hivi sio manaja ila ni mtu tu kawaida, msemaji wake tu.
Ya, bila shaka msemaji. Vipi kwanza habari ya hapo Tanzania?
Ya, si tuko poa, tunamshukuru Mungu, tuko vizuri kabisa. Sijui nyinyi.
Ya, bila shaka nadhani kwamba wapenzi wa mwanamuziki Founder TZ wengi kutokea hapa Kongo Uvira walikuwa kwanza wanapenda kujua kwamba saizi mpo Dar es Salaam ama mpo Kigoma?
Okay, sisi kwa sasa hivi tupo Dar es Salaam.
Okay.
Yes.
Yeah, bila shaka tumeona siku za nyuma hapo Mwenyezi Mungu amejalia na msanii Founder TZ akawa amekubaliwa kusapotiwa na miongoni mwa manaja wakubwa ambaye ni Mkubwa Fella. Kitu kama hicho hivyo ulikichukuliaje? Babu Tale bila shaka.
Sisi
Yeah.
tumekipokea vizuri. Aliyesema atamsapoti sio Boss Fella bali ni Babu Tale.
Yeah, Babu Tale bila shaka.
Tumeshukuru sana, ilikuwa kama surprise kubwa sana. Tumependa, tumezidi kumshukuru Mungu na kuona ni kitu ambacho tulikuwa tutegemee sisi kufanyiwa vile, na alivyojitolea kutufanyia vile, tulifurahi sana. Hadi sasa hivi tunazidi kumshukuru Mungu amjalie na amzidishie.
Yeah. Bila shaka nadhani kwamba maisha ya Founder yanazidi kubadilika kadiri tunavyozidi kuona kwenye posti na picha tofauti na mwanzo ulivyokuwa hivyo. Wewe kama wewe miongoni mwa watu wake ama msemaji wa Founder TZ, wewe umeichukuliaje hiyo kwanza?
Sisi tumelichukulia poa tu na tumesema ni hatua kubwa ambayo amefikia, na nitakwenda kusema ni muda wa Mungu tu ulikuwa mzuri tu kwake.
Okay. Bila shaka na vipi na miongoni mwa vitu ambavyo walivyomwahidia ambaye ni Babu Tale, je, tayari ameshavikamilisha? Kwa sababu tuliona anazungumza kwamba labda anataka kwanza msomeshe kitu kama hicho hivyo, amlipie ada ya shule kwa masomo ambayo kidogo yako juu. Sijui vipi ameshakamilisha hilo la kwanza?
Ya, vitu alivyovisema alivisema vizuri na ameviahidi mbele za watu, na tusitake kuwa na uharaka, bado analifanyia kazi. So unajua ni mtoto ambaye alikuwa anasoma mahali fulani kuelekea sehemu fulani, so kuna hayo mabadiliko fulani fulani ambayo yatakuwepo, pia bado analifanyia kazi.
Yeah.
Na cha pili, masomo bado hayajafunguliwa hapa, yanafunguliwa nikizani mwezi wa kwanza hapa.
Okay. Yeah. Bila shaka nadhani kwamba ngoma yake Nitanzaje saizi ina viewers milioni 2. Vipi wewe kama vile wewe nitatokaje? Bila shaka ile ngoma nitatokaje ina viewers ya milioni 2 YouTube. Wewe kama vile wewe ulichukuliaje na mapokezi yale ya mafans wengi wa mwanamuziki huyo?
So mimi nitaenda kuwashukuru kwanza mafans wote ambao wamekwenda kutusapoti.
Okay.
Pia tutaenda kuwashukuru wale watangazaji wote na vyombo vya habari vilivyopeperusha na kutangaza kazi za kijana wetu.
Yeah.
Na tutaenda kumshukuru pia aliyetoa mkono wake na kufanya Founder ajulikane, kwa sababu wengi wanafanya kazi kama zile, lakini na labda kuna wengine ambao wanafanya vizuri lakini hawafiki sehemu kama ile aliyofikia Founder.
Yeah.
Tena kusema tu vile vile tena mkono wa Mungu umefanya kazi pale.
Okay, bila shaka.
Ya, ni vyema tumshukuru tu Mungu sana na wengine wote waliochangia kwa kuendelesha kazi ile. Pia tuendelee tu kuenjoy muziki mzuri, bado hupo.
Yeah. Bila shaka nadhani kwamba ngoma hiyo hapa Uvira ni habari ya mjini, ni ngoma inapigwa sana hapa Kongo. Kila kona za mitaa inagongwa sana hivyo. Je, plani yenu ikoje kuhusiana na labda huenda kumleta Kongo kwanza, labda hivyo mashabiki na wenyewe waweze kumshuhudia akiperform mambo kama hayo hivyo?
Kwa sasa hivi itakuwa vigumu. Kwa sasa hivi kweli ni vigumu, ni swala la kuongea na wahusika wenyewe, ambaye ni mzee aliyemchukua.
Okay.
Mkishaongea naye tu ni mambo ya kukubaliana tu, management na management, so ndio hivyo.
Yeah. Bila shaka. Je, na Founder TZ yupo hapo ili tujaribu kuongea naye mawili matatu?
Sasa hivi alikuwepo, ila ameenda church kidogo, labda baadaye sana, lakini pia sidhani kama itawezekana kwa maana tuna ratiba nyingi leo ya mambo kama hayo, lakini ikiwa kuna muda ambaye anaweza akawa free, basi mkipiga kwa mara nyingine tena, hata kwa interview nyingine, nikidhani mtaongea naye tu, yupo.
Yeah. Yeah.
Na pia anawapenda sana watu wa Uvira, anatamani sana kuja huko na kuwafurahisha pia, anawapenda sana.
Bila shaka na nadhani kwamba vipi kazi zingine, je, tutegemee kuona kazi zingine zikitoka za usoni za msanii Founder au?
Ya, mtegemee tu kuona kazi nyingi, kwa sababu mwenyewe kwanza aliahidiwa na blaza yetu Babu Tale kama atakwenda kumsimamia hadi afanye EP, na EP ina nyimbo 6 4 kupandisha, so bado ipo kwenye mchakato ya kurekodi rekodi.
Okay.
Akimaliza kurekodi ndo hapo mtapata tu, mtaona, kwa sababu kila kitu kipo wazi.
Yeah, bila shaka natumaini katika ahadi ambazo alizopewa, je, tutegemee kuona kwamba msanii kama vile Diamond Platnumz au Zuchu au Lava Lava akishirikishwa katika hiyo EP?
Itategemeana na uongozi utakavyoamua. Ni masuala ya uongozi kuamua, kwa maana hakuna kinachoshindikana endapo uongozi umeamua.
Okay.
Yeah.
Yeah, bila shaka ikiwa kama labda wamemchukulia hivyo na kumpa shavu Founder TZ, Diamond Platnumz, wewe kama vile wewe hiyo jambo unaweza kalichukuliaje?
Sisi tutafurahi sana na tutashukuru sana, na itakuwa jambo nzuri tu kushikiliwa mkono na blaza yetu ambaye amekuwa tangulia na ambaye ana picha nzuri ya mafanikio Afrika.
Yeah.
Yeah.
Bila shaka nadhani kwamba umeona comment nyingi sana za kumpongeza kijana huyo.
Ndio.
Wewe kama vile manaje, msemaji wake na nini hivyo, na mastaa wengi wa kumpongeza, wewe kama vile wewe kitu hicho ulikichukuliaje haswa?
Mimi nimeshukuru sana kuona uwepo wao, na pale endapo dogo amefanya kazi na watu wakubwa waliomtangulia kwenye industry wanampongeza, walimpongeza kwa sababu anafanya vizuri, na waomba tu wazidi kumfuatilia na kumpongeza na kumshawishi endapo anafanya vibaya.
Okay. Yeah. Vizuri sana. Kwa kumalizia malizia tu, ni kitu gani ambacho uweze ukapenda Founder akifanye? Ni kitu gani?
Kitu ambacho siwezi nikapenda Founder kufanya ni Founder kwenda vibaya tu.
Yeah. Yeah. Unasema?
Ni Founder kutokusikia ushauri ko akienda kwa njia mbaya, mimi siwezi nikapenda njia mbaya yoyote ile ambayo inaweza ikafanya kipaji chake kisiendelee.
Okay.
Yeah.
Yeah, bila shaka nadhani kwamba tunashukuru kwa kutupa good time ya kuongea na wewe. Nadhani day nyingine Mungu akipenda tukikuita, nadhani kwamba hutotukatalia kutupokea wito wetu.
Ya, itategemeana na ratiba zenyewe. Si unajua sometime unaweza kukaita nikawa sipo sehemu nzuri, lakini tuko pamoja tu, tuzidi kumshukuru Mungu kwa muda huu aliotupa, na tumuombe pia atuwezeshe tena siku nyingine, hata tukipigiana simu, simu zikutwe zina bando, zikutwe zina umeme, mambo kama nayo.
Yeah. Bila shaka neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Founder TZ unawaambiaje haswa?
Sisi tunawaambia wakae kwenye mkao wa kulia tu kusubiria kazi nzuri ambazo dogo anaandaa siku hizi. Ni kazi za kijanja na pia ni kazi ambazo zilizoenda shule, zinakaa vizuri, zina condition zote na atafanya vizuri, hataweza kuwafelisha. Kwa wazidi kumsupport tu dogo, Mungu atabariki na ataenda mbele zaidi.
Bwana, sisi hatuna budi ya kukushukuru na Mungu akipenda tutakupigia wakati mwingine.
Haya, asante sana ndugu zangu, Mungu awabariki. Pia wasalimu Uvira, pia salimu na Kongo nzima, pia Founder anawapenda sana.
Thank you so much.
Mimi nitatokaje mwenzenu, nitatokaje? Nitatokaje? I wish.